Watumishi wa Mungu, washirika wa Selian, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Dr. Johannes Liangulu Lukumay na huduma za hapa Kimnyaki. Ni daktari wa binadamu, lakini pia ni daktari mwalimu na daktari wa vyuo vikuu ndani na nje ya nchi. Kama alivyosema mchungaji, nichukue pia nafasi hii kushukuru Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi kuniteua kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Arumeru Magharibi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini mchungaji, nisichukue muda wako, nichukue pia huu muda kushukuru Wakristo kwa kunipigia kura nyingi wakati kura za maoni, ambayo imenipelekea hata rais akaona jina langu akasema huyu mtu tumrudishe Arumeru akawakilishe jimbo la Arumeru Magharibi. Nawashukuru sana. Lakini kubwa zaidi mchungaji ni kwamba kanisa wameniombea sana, wachungaji, washirika. Ilikuwa sio jambo rahisi sana kama mlivyoona mpaka uteuliwe jina. Mimi nikasema ni rehema za Mwenyezi Mungu tu. La mwisho, Mheshimiwa mchungaji, niliwahi kuahidi nikatoa kitu kidogo, lakini leo naona nichangie sadaka ya 500,000, tuendelee kuchangia changia.
Barikiwa sana. Jamani, makofi.
Mchungaji, niseme tu moja mbili kwamba jamani, uchaguzi huu wa tarehe 29 Oktoba naenda kuangalia mustakabali wa maisha yetu wenyewe, watoto wetu, wajukuu katika nchi hii. Ni muhimu sana kwenda kupiga kura, kwa sababu usipopiga kura unapoteza haki yako ya msingi. Kupiga kura ni muhimu kwa sababu tuliona changamoto mbalimbali, mchungaji. Ukiangalia kwenye jimbo letu la Arumeru Magharibi, kata zote hizi zina shida za barabara, zina shida za maji. Maji tumechimba hapa Kimnyaki bilioni 520, lakini maji yanaenda jiji la Arusha. Wananchi wetu wengi hawana maji. Tumeona vituo vingine vya afya havina dawa na mambo mengine kama yale. Mikopo ile inayotolewa na serikali kwa ajili ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu, watu wengi hawapati. Ni muda huu sasa mnitumie niwe sauti yenu kwenda kupasa sauti ili hizi changamoto tuweze kuzipongeza. Unaweza ukasema kwamba kura zimeshapigwa, Dr. Lukumay amepatikana. Bado ilikuwa ni kura ya CCM, kura ya watu wote tarehe 29 mwezi wa 10. Nikienda kuelezea tatizo la barabara, tatizo la maji, tatizo la mikopo kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, anaangalia takwimu za kura, watu wa Arumeru Magharibi wamekupa kura ngapi, wamekubali kiasi gani. Kama kura ni nyingi, nikimweleza zinatolewa haraka sana ule msaada anaotaka. Kama kura ni kidogo, akatai kwa sababu ni rais wa nchi, lakini atasema hata kwa hiyo ndugu zangu, ni kura ni muhimu sana, kwamba akiangalia anaona kwamba kura ni nyingi Arumeru Magharibi, kura ni nyingi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Anapokwenda kuapishwa na kuona kwamba Arumeru Magharibi tumempa kura nyingi, kwa haki, kwa kweli kabisa mama mchungaji atatupendelea pia. Ulisikia juzi nikiongea naye kwenye mapokezi pale USA, niliomba tu soko la Ngaramtoni liwe jengwe la kisasa na amekubali. Na maana tukienda kujitokeza tarehe 29 mwezi wa 10, wote kwa pamoja, nyumba kwa nyumba, baba na mama, vijana, watoto, tukapiga kura nyingi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tukapiga kura nyingi kwa Dr. Johannes Liangulu Lukumay, tukapiga kura nyingi kwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Hakika rais wetu ni msikivu, tunaenda kubadilisha maisha yetu. Mimi niwatakie kila la heri, naomba tuendelee kutuombea, bado tuna safari ndefu ya kwenda na tunahitaji ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mbunge wetu mtarajiwa alikuwa anajitambulisha. Maanake wengine wanaweza wakatafsiri kwamba kulikuwa na kampeni kanisani. Ni utambulisho, mumfahamu. Usije ukafika pale ukasema mimi huyu simfahamu. Alikuwa anajitambulisha mfahamu. Na hakika ni neno la Bwana, kwa sababu tunamtumaini Bwana, basi Mungu wa mbingu na nchi Karibu harambee zote, tumekuwa pamoja na wewe na umeweza kutoa pale ulipotoa, Mungu akapazidishe. Barikiwe sana, asante.